Dar es Salaam, Tanzania. Amekwisha pigana mara 8, amepiga mara 4, amepigwa mara 4, mzani umebalance. Hajawahi kudraw, hajawahi kupata knockout, bado anaitafuta.
Jilinde na ujilinde dhidi ya mpinzani wako. Nawatakia mchezo mzuri, touch gloves.
Tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Kwa nini kali, pengine unaweza kutuambia Aidan Mlimila kabla halijaanza.
Yes, kwanza ni matchup ya Southpaw wawili kama unavyoona hapo. Charles Tondo akiwa kwenye stance ya Southpaw, lakini pia Ismail Boyka akiwa kwenye stance pia ya Southpaw, lakini kubwa ni matumizi ya akili ambayo mabondia wote wawili wako nayo. Charles Tondo ni miongoni mwa mabondia ambao wako very smart kwenye mchezo, akiwa ana copy vitu vingi kwa Floyd Mayweather, kuanzia kwenye guard yake, hiyo facial guard yake na kila kitu. So ni fight nzuri sana ambayo naona matumizi ya akili ni moja kati ya mambo ambayo yanakwenda kuifanya hii fight kuwa ya msisimko.
Haya, angalia huyo Ismail Ibrahim, ye nywele zake hizo rasta zinazochipukia unaweza ukaziita dread kwa wakati huu, zikiwa kubwa kama za Ibrahim Class, pengine unaweza ukasema rasta hizi zinachipukia sasa.
Afu dread zake zinaweza zikampatia henka hizo, kwa sababu sio nzuri, kwa sababu mchezo anaweza kapiga punch kali kaenda kuna sena nywele afu ikakukata. Kama ilimtokea Isa na Mpepeche na nani na
Kutokana
Na Juma Choki zilishuka chini, zinawa zinashukiaje, zinakalia kwenye nani, kwenye paji nyingine, paji ya uso.
Juma Choki ya. Ilikuwa hivyo hivyo. Ya. Ya.
angalia namna Charles Tondo anaonekana yupo na mwendelezo mzuri na kuna kitu ambacho kama anakitafuta hivi kwenye raundi hii hapa ya kwanza.
Ya, yani mabondia wote ukiangalia wamefanya mazoezi kwa comfortable, yani hakuna mtu anamhofia mwenzie, wanacheza mchezo, wanaonyesha mchezo mzuri.
Kwa bwana, hebu twende.
Ya.
Good punch. Anamwangalia kwenye kona na anajaribu kama ameingia hofu hivi. Mhofia unaweza ukashambulia, baada ya hapo ukapigwa counter moja ikawa ndio shughuli imeisha, au ukawa umepata jeraha ambayo kufanya usiendelee vema kwenye raundi zinazofuata. Ni raundi ya kwanza ambayo inatafsiriwa pia kwamba ni raundi ambayo mara nyingi mnakuwa mnasomana, hasa kwa mabondia ambao mnaamini kwamba wote mnakuwa mna mbinu kimchezo.
Naam, bila shaka. Class, hiyo facial guard, hiyo guard ambayo inatumia Charles Tondo kama ya kwako pia kupigia kutokea chini, jab yako kutokea chini.
Naam. Ya.
Faida ya guard kama inakuwa ni nini?
Yani wewe hata kama mtu anataka kukupiga tumbo hawezi kukupata kirahisi, kwa sababu unakuwa umekava ya tumbo, alafu unakuwa
Okay, kwa mkono wa chini unakuwa unakava tumbo. Alafu kidevu unaficha na bega, unaficha na bega, yes.
na bega ya na bega ya. Huku mkono mmoja unataka kushika kidevu, mkono mmoja kushika bega ya.
Okay. Yeah.
Inakuwa nzuri.
Kwa akipiga left huku una block na bega, akipiga body punch una block na mkono wa chini hapa.
Unablock na bega ya. Unablock na mkono wa chini ya. Una twist kidogo tu.
Sawa sawa.
Ukimwangalia
Facial guard.
Ya.
oh, Charles Tondo amemkalisha Ismail Ibrahim.
Oh! Piga ngumi tatu nzuri. Right hook, left hook, chini.
Anatikisa kichwa anamwambia hapana, bado wewe twende hesabu, Pendo Njau hesabu, bado nipo. Vipi mikono yako? Yes, ndio kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uonyeshe reaction, sio unashangaa.
Knockdown ya kwanza.
Piga ngumi nzuri sana tatu combination.
Na ukiangalia Charles Tondo ni kama anaendeleza kile pale ambapo ameishia hapa. Haya, Charles Tondo, round ya kwanza pengine inaweza kama imeendea vizuri zaidi ikiwa inakamilika. Nini ambacho umekiona?
Analiendesha na kulianzisha na kuamua almost matukio yote ya kwenye round ya kwanza.
Hiyo hapo ilinasa left moja ambayo ilimkuta na right pia,
Na ilikuwa ni two punches combination. Left aka connect na right, Boyka akashuka chini.
canvas ikamsalimia. Round ya pili hii hapa. Je, nini ambacho ni Ismail Ibrahim atajirekebisha au ni Charles Tondo kuendeleza kile ambacho amekionyesha kwenye raundi ya kwanza? Sisi sote tunatamani kuona nini ambacho kitatokea kwenye raundi hii hapa ya pili kati ya raundi 8 kwenye vijana hawa ambao wanapambana kwenye bantamweight. Tondo huyo bukta yake imeandikwa lakini na urembo urembo, lakini Ismail Ibrahim ndo Boyka.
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 Boyka cheza filamu huyo, hizo maarufu, atoroka gerezani na anatumika huko huko, anatandika watu wengi sana ulingoni kwa ukatili mzito.
Naam.
Nachomsifu Chondo kwamba akipata sehemu ya kupiga, anapiga ngumi tatu zote lazima, yani anaitumia nafasi vizuri akishaipata nafasi moja.
Yes.
Haya, tuone kile ambacho kinaendelea. Charles Tondo anaonekana kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa kuna kitu amepanga kumuonesha Ismail Ibrahim Boyka kwa kiasi kikubwa.
Kile ambacho anakifanya jab jab, lakini anakimbia anaenda.
Na mabondia wote naona wanacheza vizuri wakipiga jab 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 kweli, sio kwamba jab ya kupapasa, hapana.
Yeah.
Ya, wale wanatumia vizuri.
Na ukiangalia kwenye raundi ya pili Boyka amebadilisha mguu.
Angalia
Amerudi na mguu wa kushoto.
combinations zimeenda, anamtafuta, anamfungua uso wake.
Yeah.
Anasema mimi nautafuta sana huu. Huyu hapa akimweka kwenye kona, analazimisha hapo hapo, anamwacha kidogo. Anambia okay, twende tuanze.
Na Boyka anapaswa kuwa makini sana kwa sababu Tondo na timing nzuri. So akiwa anaingia ndani kama hivi, anaingia hivi, lazima hawe makini sana kwa sababu Tondo timing yake anamfanya pia kuwa ni mzuri kwenye counter punches. Lazima hawe makini sana akiwa anaingia ndani kuforce kupiga ngumi.
Ya, na Boyka naona anaingia kidevu kiko wazi kwamba yani anapiga kwa open guard ya kwa inakuwa mbaya.
Yeah, ambao ni hatari.
Na Tondo ana target nzuri za kupiga.
Tazama kwa
Sasa utaona punch mbili nyingine tena itahesabiwa tena. Hiyo inakuwa na kutoa kimchezo kabisa, kwa maana kabisa round mbili nishapoteza.
haya, tuone, angalia namna ambavyo Tondo anajaribu kuendelea kumpa changamoto kubwa sana Ibrahim Ismail Boyka, na watu wanamuita huku Boyka Boyka Boyka, lakini sijui kama hizo kelele zinasikika saizi ndani ya ulingo hapa kwa kile ambacho anakifanya, na kama akizisikia pengine zitampa nguvu zaidi, lakini umakini umeendelea kuwepo kwenye round hii ya pili. Huyu hapo Boyka anajaribu pia kufanya kile ambacho anakiona. Haya, angalia combination nzuri sana ambayo imeenda, lakini vile vile power imeonekana.
Nice combination.
Amerudisha naye pia Ismail Ibrahim. Power ya Tondo ni kubwa sana ukiangalia. Punch ikifika unaona kabisa mtu anatikisika, anayumba.
Sababu Boyka alibadilisha mguu, wakawa wanacheza stance tofauti, ikawa inampa ule uhuru ambao Tondo alikuwa nao before kwenye kuipress, kumsukuma Boyka ukawa umepungua kiasi fulani, zile angle zikawa zimebadilika.
Angalia namna alivyomfungua hapo gadi yake na punch zote zikaenda kwenye combination za kutosha, ingawa kwamba hazijawa na athari kubwa sana kwenye uso wake, lakini tayari zimefika.
Naam, zimefika. Na boxing sio mchezo wa kuuana au mchezo wa kuangushana.
Lakini
Yaani kadiri ambavyo unaruhusu ngumi kama vile nyingi za uso au za kwenye maeneo mabaya, ndivyo ambavyo mwenzako anazidi kuongoza kwenye kadi za majaji.
Na ukimwangalia Boyka yani anapiga ngumi lakini kakosa target. Kwamba
hiyo hapo
Hiyo nasi.
target mara moja moja sana ya.
kakwambia target ninayo, umeiona hiyo?
Lakini ngumi nyingi anapiga yani azinasi kwa azimpati Tondo vizuri.
Hakika ni kama ameingia sasa. Hii inaweza ikawa mbaya kwa sababu anaweza akapigwa counter moja.
Umeona mguu akibadilisha mguu ndio Boyka kama anakuwa mwepesi na anakuwa comfortable sana kwenye kuingia ndani na kuitumia right yake vyema akichange mguu kama hivi.
Haya, nini tena?
Umeona so far
Mbona kama balance
Kateleza kidogo mguu.
nimeona right ya Boyka kwenye round ya tatu. Hiyo imefanikiwa sana kwa sababu ya hiyo angle mpya ambayo ametengeneza sasa hivi kwenye stance orthodox.
hiyo hapo tena. Lakini Tondo pia anamwambia sawa, unakuja twende, lakini ile ambayo ulisema kwamba, lakini bado Aidan huioni kama iki.
Hiyo. No, right inaenda, right ya Boyka inaenda. Ni kama Tondo ana struggle kuzuia right ya Boyka akibadilisha mguu wa kushoto.
Ya, anakuwa anapata tabu Tondo kupiga.
Yaani, yeah.
Ya.
Amekuwa akicounter jab ya Tondo kwa straight right hand yake ambayo mara nyingi imekuwa ikifika
Haya,
akibadilisha mguu.
tuone pengine hii mbinu ambayo amekuja nayo, lakini karudi kwenye mguu ule ule, si ndivyo?
Mguu wa kushoto kauli, mguu wa kushoto, yes.
Akarudi kwenye mguu ambao anasema Aidan kama akibadili kwa kiasi kikubwa inampa nafasi ya kurusha right yake.
Hiyo anamuona yaani akichange stance kama hivi anakuwa mwepesi kwenye kuconnect right yake akipiga jab, na imekuwa ikifanikiwa kiasi fulani.
Haya,
Right nyingine hii hapo. So nafikiri so far Tondo na struggle
Hiyo
right nyingine
kucope na
nyingine kapiga nzuri.
hapo double.
hii stance orthodox ya Boyka.
Piga nzuri ya.
Yes.
Ameweza kumpa mtihani mgumu kwenye round hii hapa ya tatu, lakini ni kama Tondo anachokifanya ni kujaribu kumweka kwenye mfumo, lakini anamwambia hapana, twende, mimi nitakuonyesha namna sanaa ya ngumi inavyochezwa.
Right nyingine kali.
Right hiyo hapo anaitafuta, anaondoka. Hey, Charles Tondo pia na yeye anajaribu kwenda, lakini mambo yanakuwa mazuri hapa, watu wana
Oh, upakati nzuri.
haya.
Naona mpaka watu wote Kinesi wameinuka.
Kinesi wameinuka, wanafurahia, wanaona kwamba yes, sasa tunaanza kuziona jabu hiyo imeenda.
Ya, waona kweli.
Hapo kabadilisha mguu.
Right.
Akibadilisha mguu na mguu wa kulia, yani power punch yake inakuwa inatokea mkono wake kushoto ambaye unakuwa uko mbali.
Hiyo hapo tena right, lakini pia ni mabadilishano ya punch.
Yes. Hapa karudi kushoto tena. Anafanikiwa. So akichange mguu wa kushoto, Boyka anakuwa na mafanikio sana kwenye kuitumia right yake, kwa sababu Tondo anakuwa na struggle kuidefend. Akipiga jab.
Katika blue corner ni Ismail Ibrahim aka Boyka akiwa na trunks zake nyekundu pamoja na rangi nyeusi.
Yeah.
Kumbuka kwamba vinywaji na chakula vinapatikana humu ndani, ni kiasi cha kwenda katika eneo husika au kumwona mhudumu na kuagiza.
Ibrahim Ismail Boyka ambaye raundi ya tatu amekuja kwa namna tofauti. Je, kwenye raundi hii hapa, yani ataendelea na mtego wake ule ule wa kubadilisha mguu na baada ya hapo kutumia mkono wake wa kulia kurusha punch na kwenda moja kwa moja kumwathiri Charles Tondo. Acha tuone kama ataingia na mtego huo tena kwa mara nyingine. Angalia hapo, hiyo amerudi eneo ambalo Aidan alikuwa analizungumzia zaidi, tuone kama atafanya hivyo. Haya, combination za kwenda, anajaribu kutafuta tumbo punch, body punch zinaenda, lakini bado anakataa, hawezi kukaa kinyonge, anatoka, lakini ametoka Ismail Ibrahim, huku Charles Tondo na yeye akiendelea kutafuta, akiamini kabisa kwenye raundi iliyopita haikuwa sana nzuri kwa upande wake, anaitafuta sasa kwa raundi hii hapa ya nne. Angalia hapo Ibrahim Class, mpaka sasa nini ambacho umekiona?
Naam. Yaani mpaka nashindwa kuongea kwa sababu mchezo umekuwa mzuri, mabondia wanacheza vizuri. Wana score, yani sijui ni comment nani ni mwache nani. Lakini mchezo wote wamesha vizuri, vijana wametrain vizuri. Tunaonyesha mchezo mzuri
Nice
Left tena hiyo
kwa
left.
imeenda, left imeenda.
mashabiki.
Haya, hapo ni mabadilishano tu, akiwa amekaa wote kwa karibu, amemwacha lakini gadi ikiwa anajaribu kutumia kichwa kukwepa, lakini vile vile anataka kutoka kwenye eneo hilo, na kutoka hapo ni lazima ushambulie.
Nice.
Angalia namna ambavyo Charles Tondo anataka kuitumia hiyo nafasi, lakini Boyka anataka kutoka kwenye eneo hilo, anamrudisha, anambia hapana, sio huko, twende, na kutaka ubaki hapa hapa kwenye kona, amekataa. Hiyo hapo, anambia hapana, hutakiwi kusukuma. Hii ni nini? Anamwambia nini pale?
Yaani usisukume, usipushi.
Kitu gani anamwelekeza?
Yaani mtu akiko jirani unampusha, unamsukuma ndo ampige.
Asisukume.
Inakuwa sio.
Aha.
Yaani labda utoke na style kama na mguu unapiga jab au unapiga, yani upige kwenye movement za kupiga, za kutoka na kuingia, kuliko kumsukuma.
Referee Pendo Njau akitimiza majukumu yake vema. Mama huyu ambaye ni miongoni mwa waamuzi jasiri na amejizolea umaarufu mkubwa hapa nchini, na hivi karibuni tu alienda pale, ilikuwa ni Kenya, kwenda kuchezesha miongoni mwa mapambano.
Kenya.
Kwa ni inaendelea pia kwenye masuala ya waamuzi. Angalia namna ambavyo saizi Charles Tondo anajaribu kwenda naye kwenye kona na inakuwa na, lakini vile vile Ismail Ibrahim akubali hiyo kitu, anajibu hapo hapo kwenye kona akihisi kama eneo hilo ndio rahisi. Nafikiri ndio kwa mara ya kwanza naona wakikumbatiana toka tumeanza.
Ya.
Naam.
Yaani Tondo inabidi awe makini sana kwenda kupigaje kwa sababu Boyka naye yuko ana mitego yake, anategea sana, akimaliza kupiga naye anapiga.
Aondoke kule kwenye kona. Kwa nini kila sana yeye mwenyewe anakaribisha kwenda kwenye kona Aidan Ibrahim Ismail? Kwa nini anaenda huko?
Lakini naye anashambulia, yani kama naye ana mitego yake, umeona?
Analazimishwa kwenda huko kama ana mitego vile.
Ya, yani pia naye kaenda kutengeneza mtego wake huyo.
Kwa sio mbaya, lakini naona kama yeye ndo anaruhusu zaidi kupokea.
Sio mbaya. Ya, lakini sio mbaya, ni mbaya kama unakuwa unashambulia bila kutoa, bila kurudisha majibu.
Ingawa class mabadilishano mazuri ni yale ambayo unatoa mengi alafu unapokea machache.
Naam.
Kwa ukiangalia kwa Boyka akiwa anakaa kwenye kamba, idadi ya punches ambazo anaruhusu ni nyingi kuliko zile ambazo yeye anazitoa kumtafuta Charles Tondo.
Anapokea mengi. Ni nyingi.
So
Media chini ya uongozi wake makini kabisa, sio mwingine bali ni Meja Samuni.
na hayo ndio alikuwa mabadilishano yale punches.
Tazama mambo ya jinsi yalivyokwenda, hizo hapo right pamoja na left hook zote zikawa zimeenda, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho kiona kwamba hapa hakuna mnyonge, ikiwa ni pambano la round 8 na mnaingia kwenye round nyingine ya 5, bado round 3 kama zitafika, lakini kubwa zaidi watu wanafurahi, watu wanaenjoy kuendelea kushuhudia ngumi za vijana wa Tanzania wakionyesha makali yao.
Nice.
Kila leo kuna sura mpya ambazo tutazishuhudia kuonyesha kwamba kuna mabondia wengi nchini wapo.
Yeah. Mabondia wapo wengi sana, ni swala la nafasi tu kama hivyo, akipata wanatuonesha.
Hawatuangushi.
Ya, na wengi wanaomba sana nafasi kwamba hata kwa wacheze tu hata bure
Yeah.
Charles Tondo, angalia namna ambavyo anaanzia kuanzia kwenye body punch mpaka anapanda juu kumtafuta Ismail, lakini Ismail anamwambia hey, hiyo cha mtoto bado imeenda right, moja imefika left pia imeitafuta lakini imeondoka.
waonekane.
Jaribu kuangalia namna gani hasa ya kuendelea kushambulia. Hajacheza ule mchezo wako ambao ulikuwa unafikiri ulikuwa unafanikiwa, Boyka.
Yes, na bahati mbaya amerejea pia kwenye mguu wake wa kulia, lakini akibadilisha mguu wa kushoto ndio anakuwa ana mafanikio mazuri sana na anamfanya Tondo asiwe comfortable na asiwe huru kwenye ku move, kuingia ingia kama hivi kumlazimisha.
Haya, angalia namna jinsi ilivyokuwa, ni kama Charles Tondo saizi anamlazimisha zaidi Ismail Ibrahim na Boyka, na Ismail naye pia ni kama mbinu zinaanza kufifia hivi kwenye raundi hii
Yeah.
Ya, Tondo unaona kabisa kautawala mchezo, ana force, anaongopa, anapiga tena, anapiga vizuri, kwa hiyo Boyka naye kidogo naye kama kapoa kidogo, sio kama raundi iliyopita.
pia,
Kama hapo ka change tena stance.
na amerusha right
Akichange stance, yes, unaona right na inaanza right inatoka. Na ngumi ambayo Tondo anataka kuidefend upande wake wa kushoto. Ila akibadilisha mguu wa kulia southpaw, right yake inakuwa iko mbele, ndio mkono wa jab. Kwa hiyo inakuwa ni mkono ambao hautoi power punches nyingi.
jab.
Power punches inatokea kwenye mkono wake wa nyuma wa kushoto ambao unakuwa hufanikiwi sana.
Na naona Tondo akibadilisha mguu, Tondo naona kidogo anapoa katika upigaji, anakuwa anapoa kidogo kwamba acha nijipange vipi niingie vipi.
Yeah.
Ukiangalia hata hapo speed ile kasi ambayo ilikuwa ya kumfuata mfululizo inapungua, na ana haha namna
Ya.
Andaa plasta
gani ya kumua kwenye kona Ismail Ibrahim.
na kurap.
Angalia hivyo. Haya, naangalia kwa pamoja na bila shaka yoyote unafurahi, una enjoy. Hii ni Vitasa kutoka Kinesi na hii ni Azam TV, dude kubwa lenye burudani ya kila aina. Haya, angalia hapo mambo yanavyozidi kwenda. Jabu inaenda, jabu inatoka, wanatazamana. Hiyo hapo left ikawa imeenda, lakini ameiona Ibrahim. Watafutana pia, wameachana nafasi hivi, lakini kwa muda mwingi hawa wamecheza wakiwa karibu zaidi. Watafuta kama ile counter la mwita, wewe njoo, wewe kijana Ismail Ibrahim njoo.
Hizi kwa ni combination ambazo hazikufanikiwa kwa Charles Tondo.
Ya.
Hii ni ilikuwa right left nzuri.
Angalia right hiyo ikagoma, akasindikiza na nyingine, lakini alikuwa mzuri kwenye kurudi nyuma Ismail Ibrahim. Tutaendelea kupata burudani ya namna gani hasa kutoka kwa mabondia hawa wawili, raundi ya sita hiyo. Haya, twende. Haya, bado mambo yamekuwa yanaendelea, mtafutano kama kawaida, mtafutano unaendelea ndani ya ulingo. Vipi hiyo?
Naona kwa ameletea njonjo kidogo.
Endelea kulazimisha, namdanganya kwa macho, lakini anagoma hapa kati, imekataa.
Lakini chekea naona Boyka, ya Boyka angetengeneza henko za kumtoka nani Chondo, kwa sababu naona akisema kama vile straight kama inakuwa yani Chondo anajiosha ngumi zake zinampata kwa haraka. Lakini alikuwa anamtokea pembeni kidogo angempa tabu sana. Sababu kuna round sometimes unajaribu kutoka zinakuwa vizuri. Kioto anaenda vizuri, mchezo mzuri, hakuna bondia aliyokata tamaa, alionyesha dalili za kuchoka hapo.
Ismail amekuwa ni mzuri, kama ni wanasema yule moja kati wanyama ambao ni wajanja wajanja ni moja na sungura, ni mjanja sana, ana uwezo wa kutegua mitego, kwa sababu kwa namna ambavyo kuna maeneo anakuwa na viziwa, unaweza ukasema ungekuwa sio mjanja unaweza ukapata mtihani mkubwa sana, lakini angalia anachokifanya, ni kama anataka kumchosha hivyo kumleta ndani ya mtego wake,
Yeah.
anamvuta anamvuta anamleta. Angalia hapo, aka pia ni kama alitumia mkono hivi
Yeah.
kukandamiza.
Yeah.
Haikuwa knockdown ambayo ilikuwa imetokana na ngumi yoyote.
Ya.
Haya, jab. Haya, twende tena,
Boyka ameanza kuwa mjanja sasa, amekuwa akikataa hiyo mitego ya kukaa kwenye kamba au kwenye kona za ulingo, mahali ambako alikuwa akiruhusu ngumi nyingi sana. Ukiangalia sasa hivi amekuwa akileta fight katikati mwa ulingo, akileta kwenye kamba, ana pivot, anatoka.
anaondoka.
Oh, piga hapa kati nzuri.
Yes,
Haya, tuone ni kama sasa anaenda kule kwenye eneo ambalo Charles Tondo anapenda zaidi kulitumia.
anatoka, anatoka, unaona, anayetoa fight kwenye kamba au kwenye kona, anaileta katikati mwa ulingo, mahali ambako anakuwa na space ya kumpigia na kumforce Tondo akae mbali.
Yes, anatoka. Pengine kona yake tayari imemwelekeza kwamba eneo hili si zuri sana. Haya, raundi ya 7 itakuwa na vitu gani hasa? Pia tuendelee kuwa mashuhuda kwa pamoja kwa ambao umekaa hapo na ukiendelea kufuatilia sehemu yoyote ile ambayo wewe upo, na naendelea kusisitiza kwamba kama una safari ya mbali usijali, pakua application ya Azam Max ili uendelee kushuhudia mapambano haya ambayo yanaendelea siku baada ya siku. Kituo kinachofuata ni pale jiji lenye mawe Mwanza, ambapo tutawashuhudia baadhi ya mabondia Twaha Kiduku, lakini vile vile kwa upande wa Karim Mandonga akirejea ulingoni na kumulikwa na kamera za Azam TV kama ilivyo kawaida, mtu kazi. Haya, twende hapa, ni Charles Tondo dhidi ya Ismail Ibrahim wakiendelea kuoneshana mbinu na makali yao. Angalia hiyo jabu ambavyo anaitumia kwa kutumia mkono wake wa kulia, lakini vile vile pia kila mmoja anatumia jabu yake, ni kama jabu zinapishana katikati hivi, itakayomfikia ndio yule.
Ya, kama ukiangalia Boyka akitembea anakuwa anampa sana Tondo, yani wakati mgumu sana.
Yeah.
Tondo kila kitega mitego yake anakuwa anashindwa kunasa anavyotaka yeye. Kwa hiyo mchezo bidi acheze muda mrefu. Akisema kama hivyo inakuwa inampa madhara kama hivyo.
Karuhusu Ismail, karuhusu punch ambazo zilikuwa zimeenda moja kwa moja na mfululizo amezipiga hapa Charles Tondo, na unaweza kusema moja kati ya sifa kubwa ambayo anayo Charles Tondo.
Nice combination. Nice combination.
Charles Tondo combinations za kutosha, na akimbana kwenye kona ambayo alikuwa hahitaji, lakini anarudisha, anamwambia hapana, bado ninayo. Right, amejaribu, amechomoka kwenye kona, anarudisha. Ismail Ibrahim anasema hapana, huwezi kunimaliza kirahisi hivi, nitarudisha. Mimi ni mwanamume ambaye huu mchezo nimeuchagua mwenyewe, sio kirahisi hivyo. Oh, bwana ilikuwa hatari, na anaendelea na Charles Tondo yeye anafanya mfululizo au anafuatisha kile ambacho alikianza, anafanya follow up
Mpaka sasa hivi imekuwa ni round bora kwa Charles Tondo kwa sababu wamefanikiwa ku land punches nyingi sana kwenye kichwa cha Ibrahim, na bahati mbaya sana gadi ya Ismail sio imekuwa chini muda mwingi, iko chini, so imekuwa ikimfanya aruhusu ngumi nyingi sana ambazo Charles Tondo amekuwa akipiga kwa combination, amekuwa akichanganya ngumi na nyingi zinafanikiwa.
mpaka timu ikataa, lakini Charles Tondo anaendelea kumpa wakati mgumu zaidi, hasa hasa akianzia combination kuanzia kwenye eneo la tumbo. Angalia hiyo, anajaribu tena kuitafuta uppercut, anajaribu kumpiga hook hiyo hapo.
Nice.
Angalia jab pia ikatoka kwa Ismail Ibrahim, lakini Charles Tondo ni kama ampata nguvu ya ziada baada ya kuona kama anataka kumaliza hivi, lakini ni kuhakikisha Ismail Ibrahim ni mgumu sana, mgumu sana, ni
Yeah.
Ya, lakini hata Ibra bonge la bondia, kwa sababu yuko bondia mwingine kwa kashachi kipigo alichokipigwa alivyoruhusu ngumi, alikuwa kashakata tamaa.
miongoni mwa mabondia mgumu hakika. Ibrahim Class, nakubaliana na wewe. Raundi ya 7 ikiwa imekamilika, tukisalia na raundi moja. Ibrahim Class, nini ambacho unaweza kusema?
Nachoona kwamba Tondo ni bondia mzuri, anaenda vizuri mpaka sasa hivi mchezo kaubeba. Na ukiangalia pia Boyka ni bondia ambaye sugu, kwamba bondia mwenye akili ambaye hata akishambuliwa sio kwamba anakaa kinyonge, hapana, anashambulia afu naye anarudisha mashambulizi. Kwa hiyo ukutana na bondia wazuri, ila wamezidiana ufundi kidogo, lakini mchezo unaenda vizuri mpaka sasa hivi. Kilichofuatia hapo raundi ya mwisho maliza.
Tuone jambo gani hasa baada ya kutouch gloves. Twende.
Raundi la salama.
Hii round ya lala salama sasa. Tuone je, aliyomo yamo. Bado anaendelea kutafutana. Double jab. Imeenda. Hiyo left moja ambayo imefika clean kabisa, punch ambayo imeenda.
Nice.
Lakini bado pamoja na kwamba haya. Hiyo hapo tena.
Nice.
Bado anaendelea kwenye raundi hii hapa ya mwisho. Charles Tondo dhidi ya Ismail Ibrahim. Ismail Ibrahim huyo ambaye ana gloves zake nyeusi, Charles Tondo mwenye gloves zake nyekundu. Kwa hiyo ambao umeungana nasi kwa wakati huu unajiuliza huyu ni nani, unaweza kuwatofautisha namna hiyo. Hii ni round ya 8 na ya mwisho. Angalia, jaribu tena hiyo hapo ameitafuta wakati, lakini kama bado haijakaa sawa sawa, anaitafuta kwa mara nyingine tena. Ni kama ni ngumi ambayo inatafutwa kwa ajili ya kumaliza mara nyingi fight, lakini hapa itapatikana, itawezekana. Acha tuone. Watu wanamuimba Boyka Boyka, pengine labda hii ndio round yake ya dhahabu zaidi kuitumia, au unaweza kusema ni mzunguko ambao ni mali kwake yeye, ambao ni round ya 8, akarekebisha au akamaliza kile ambacho anatamani kukifanya, lakini mambo ni magumu. Tazama, mambo ni magumu. Haya, body punch ambazo zimejaribu kushona Charles Tondo, huku hiyo ambayo imekataa pia.
Na nimevutiwa sana na namna ambavyo Charles Tondo amekuwa akijaribu kupiga body punches nyingi sana. Amekuwa na body punches nyingi sana nzuri ambazo
Iya.
Stop, stop, stop. Njoo, njoo hapa.
kama Boyka pengine asingekuwa fiti kwa bondia mwingine zingeweza kumsumbua sana, lakini ukiangalia hizo body punches ambazo Tondo amekuwa akipiga kwenye hii fight, lakini bado Boyka ameendelea kuzichukua, kuzinyonya na kuendelea kuwa active mpaka muda huu wa fight.
Nisikilize. Breki unaacha na kupiga. Stop ndo unaacha kabisa. Nikisema breki unaacha na kupiga. Wewe usilalamike utoke mchezoni, umenisikia? Umenisikia? Nisikilize. Stop. Wewe unajua unachofanya.
Ukiangalia bado kama nguvu iko pale pale.
Alafu chingine anachokosea Boyka, kwa sababu akifanyia kitu na Tondo yeye anaanza kumwongea refa afu anajisahau kama yuko kwenye kupigana. Kwa hiyo sometimes inampelekea Tondo papa na atumie tekniki ile ile. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo anafanya sivyo, inabidi awe makini muda wote kwenye mchezo.
Na marefa hawapendi kweli kuingilia majukumu yao.
Yeah.
Fanya kama hajaona, wa mkali. Haya, hiyo jab. Lakini round yenyewe ndio hivyo imekamilika. Round ya 8 na ya mwisho, pambano limekamilika kati ya Charles Tondo dhidi ya Ismail Ibrahim. Pengine Ibrahim Class pamoja na Aidan Mlimila, nyinyi ni wabobevu zaidi kwenye pambano hili, mnaweza mkalipa viwango vya namna gani hasa?
Wewe maliza kukusanya na kuja kwako kocha.
Ukiangalia kama ukimwangalia Chondo ni bondia ambaye kacheza yani kwa cheza kwa uwezo wote, kwamba kaona kabisa kamudu na mchezo kaubeba fresh Chondo, bondia amecheza vizuri na kila mtu kafurahi.
Haya, baadhi ya watu ambao ni maarufu kama huyo hapo Masanja mkandamizaji, lakini vile vile wachekeshaji hawa
Na mkali wenu.
Kali wenu ambaye pia naye ni bondia of course, mbona sasa amekuwa akipigana pigana sana.
mkali wenu
Siku wa malipizi, lakini vile vile tunasema mwana qualifying. Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mkononi mwangu. Judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 78 kwa 73. Judge namba 2, Judge Modest Rashid, yeye ametoa point 79 kwa 72. Judge namba 3, Judge Habib Mkarafu, yeye ametoa point 78 kwa 73. Hivyo kufuatana na uamuzi, mshindi kwa unanimous decision ni kutoka kona nyekundu, Charles Tondo.
kwa namna alivyokiweka kwa style ya namna yake, Anafurahia ushindi wake ambao majaji wote watatu wakimpatia yeye ushindi huo, na anaongeza pengine ubingwa zaidi. Ni pambano lake la 15 ile akiwa anashinda na akiwa na KO 7. Hajawahi kupigwa KO huyu, lakini akiwa amepoteza mapambano 6, lakini kwa leo ameongeza namba pale, pambano lake la 15 kushinda akimtandika Ismail Ibrahim. Ni moja kati ya nyakati nzuri sana kwa bondia endapo ukishinda Ibrahim Class, unakuwa unajisikia faraja kiasi gani?
Ya sana sana sana, unakuwa unajisikia faraja kwa sababu unajua kabisa rekodi yako inakaa vizuri na vile unazidi kutengeneza rekodi nzuri katika ukurasa wa boxing yako, kwa hiyo inakuwa nzuri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.